Hata nikuchelewa tu kuona news ndio nilikuwa nimechelewa. Nyinyi tu Wajaluo, watu ambao hawajatairiwa, mnapiga PK Salasya. Salasya. Mumeamusha vita zile ambazo hamtamaliza. Mko na akili kweli? Serikali ya saa hii mtu akiongea ukweli wanaanza kumvuruga. PK Salasya si hata hana akili. Huyo ni Mluya ambaye tunaamini, ni mtu mwenye anasemanga ukweli. Mbona mpige PK Salasya? Nyinyi ni wajinga sana na tunajua mumelipwa. Nyinyi Wajaluo mumelipwa. Magunzi wa Raila, hakuna mtu ajui. Raila wewe tulikuambia ukweli, hatukutaki. Hata ufanye nini? Hata uende. Yaani imagine nimefika mahali mpaka alafu nikwambie mwisho wako ikuwe tu ni Kisumu. Ukikuja Kakamega ukikanyaga tu hivi Kakamega, wewe utashangaa baba. Tutakupiga mawe. Hakuna mtu yani Salasya amewakosea nini? Mnalipa watu wanakuja kupiga PK Salasya. PK Salasya. Na si uchawi. Ni maombi. Nataka niwaambie hivi na sitaki kuwadanganya. Hao vijana ambao wamelipwa, kuna walikuwa wamelipwa jana, tunajua. Kuna watu ambao tumemaki sura. Tutaanza tena nyinyi one by one, one by one. Mtajua mjui. Sasa hii Mjaluo penye huko ukikutana na Mluya jichunge. Tuko na grudge na nyinyi. Tuko na grudge na nyinyi hata mashemeji. Mashemeji mama yenu. Nyinyi ni wakina mtu hajatairiwa, alafu unaguza mtu mwenye ametairi. Unaguza mtu mwenye ametairi. PK Salasya kweli mkamuguza nyinyi, mmeleta shida. Raila Amolo Odinga, na tukudanganyi, usiwahi kanyaga Western, hatukutaki. Hatukutaki. Mzee wetu wa vitendawili, hatukutaki. Kumekucha, kumepambazuka, kumenyonyonyonyo, hatukutaki baba. Peleka huko hiyo mashavu yako yenye imekula.
Aende nyumbani.
Ni kama umetafunwa na ng'ombe. Eh? Wewe ndio umefanya hii kitu ikatokea. Sasa ati heshimu baba. Hao vijana nilisikia wakisema, wakipiga Salasya wakisema hapo, walikuwa wanasema ati heshimu baba, heshimu baba, kumaanisha baba ndiye ametoa pesa ya kuvuruga PK Salasya.
Sasa. Salasya.
Na PK Salasya anawaambianga ukweli. PK Salasya ni mtu wa kuongea ukweli. Serikali ya saa hii, hebu niambie sasa ati Kenya hii tuko na president, lakini kitu yenye anawaza tangu washikane na Raila Amolo Odinga ati handshake. Kitu yenye tumeona yenye wamefanya sasa, yani wamegeuza ni chapati, mashine ya chapati. Sasa huyo ni president mzima amejaribu sasa kutengeneza vile ambavyo nchi inafaa iendelee.
Kwani ni gavana?
Unalete sasa ati mashine ya chapati. Wewe unaletea Wakenya mashine. Lakini kweli Ruto, tuambie tu kweli. Wewe akili yako iko sawa? Akili yako iko sawa wewe? Si hata tunadanganyana. Na mkuje, tuko tu hapa Kisumu, mkuje. Mkuje tu mtuchukue. Juu mmezoea kupoteza vijana. Saa hii mkijaribu kushika mtu, hata nyinyi ma DCI mjipange. Mjipange, saa hii tumejipanga. Yaani mnapiga PK Salasya, mmeleta shida. Mmeleta ama mnasemaje?
Ukweli.
Yaani nyinyi.
Na tunaitana mashemeji.
Alafu mashemeji hakuna.
Mashemeji ache iishe sasa.
Kwanza hiyo siku ya mpira tukikutana kwa kiwanja, hata mubebe mawe, lazima tutapigana.
Iishe.
Hatutaki mambo ushemeji tena. Yaani huyu mzee kila siku watu wamekufa. Na sisi tutakuanga backup yenu, sisi Waluo ndio tutakuanga backup ya Wajaluo.
Siku zote.
Siku zote tutaona bila sisi mtapigana wapi.
Zote.
Hizo mawe yenye mnarusha nyinyi wajinga nyinyi. Wajaluo mje tairi bwana. Alafu mnaanza kupiga Salasya nyinyi.
Mnapiga aje PK Salasya?
Nyinyi.
Mnampiga aje?
Nyinyi.
Maanza
Mumeshika makende imetosha kwa mkono kabisa, si ndio? Mumeshika. Wajaluo mko nyinyi mko na yani mkapiga PK Salasya. Nyinyi my friend mtajua mjui. Tuko hapa. Tunawakujia. Tunawakujia. Nyinyi takataka ya watu nyinyi. Na mtajua mjui
Tunajaribu kusema ya kwamba raia waheshimu viongozi.
kabisa.
Raia waheshimu viongozi. Salasya ni kiongozi. Raia hamna mamlaka ya kupiga viongozi. Sawa Jaluo mkipiga Salasya juu. Yaani tutaelewa aje? Tutaelewa Jaluo wanapiga Waluya ama ikue ikue.
Yaani hizo ndio ikue ikue.
Eh?
wanataka hivyo.
Ikue ikue.
Ikue ikue ama
Ikue ikue.
Wanataka hivyo.
masemeji ile siba tulikuwa nayo ibaki tu hapo hapo.
Wache.
Mambo ya kupiga viongozi wetu wa Western si hatutaki. Tuheshimu viongozi. Sisi tubaki kama raia, viongozi wetu kama wamekosana huko juu au wenyewe watasolve huko juu, si ndio? Si raia wanaingilia kupiga viongozi.
Si ndio?
Wajaluo jana mmetukosea hapo study na mngempiga venye mnafikiria.
Na sisi tunawaambia huyo Raila huyo tumeanguka naye mara 5 tangu wakati wa Kibaki. Ndio maana mnajitanga mashemeji. Msijaribu kufanya hiyo kitu tafadhali. Nyinyi mnataka tutengane na si uzuri. Tuitane mashemeji kwa kitu ya ukweli. Tunapendana, koroma yetu ikivutana na FC Leopard tunawasaidianga hata koroma ikiwa wapi. Lakini mnapiga PK Salasya MP, mnampigia nini?
Na mjatairi.
Ah, nyinyi mmeanza kuleta
Na mjatairi bwana, mnashika mnapiga mtu mwenye ametairi.
huyo mtu alimpiga kofi huyo.
Huyo huyo mtu alimpiga kofi huyo. Atatuambia alipewa pesa ngapi Makenda yeye.
Nyinyi ati mnalipwa shilingi 200 mnaenda kupiga mtu makofi. Mwana mwenye ametairi, wewe uko na mfuko ya kisiagi bado hujakatwa. Alafu unaenda kupiga mtu mwenye matairi. Nyinyi ni matakataka sana, umbwa nyinyi.